Nikiambia watu vipi? Yes, welcome to this channel please. Karibu kwa channel hii. Kama huja subscribe in 1, 2, 3, 4, 5. Tafadhali subscribe, subscribe, share and like, because now I'll just give you a hint. Timo is coming, DJ Neso is coming, Koski is coming, my brother Kim is coming, yeah? I think I will cover 50 people from Bahrain and then I'll start going outside of Bahrain, because that's the goal of this channel, just to inspire and bring a good vibes and good, good, good vibes. And for those who are thinking that I can't speak English, that was English, si ndio? Hiyo ilikuwa ni Kizungu. Okay bro, today I have a friend of mine. His name is Hassan. For those who are in mnapenda sherehe, lazima mnapatanaga na Hassani mara nyingi hapo El Chapo na Amor ni karibu. Lakini Hassani unajua tumesema tupatane, waambie watu wasije wakawa wanaona sasa hivi Hassani mkubwa, si ndio?
Ni kweli. Ni kweli.
Wanaona Hassani ambaye ameshiba, wanaona Hassani ambaye ako na respect, wanaona Hassani ambaye akikwambia no it's no, wanaona Hassani akikwambia uingie uingie, akikwambia no wewe hata mnalipo 20 ingia.
Ni kweli. Ni kweli.
Umeshanielewa?
Ni kweli.
Hassani ambaye anaheshimika. Story yote imeanzia wapi Hassani? Hebu waambie wa Kenya kwamba kwanza wa subscribe kwa channel hii na story yote waambie imetokea wapi.
Vile amesema rafiki yangu Zablon, nimetoka mbali. By then nikija baharini, mimi nilianza kama baharini, kusema kweli, mimi nilikuja kama driver. Na nilivyokuja kama driver, ule boss wangu akaniletea shida, akanifukuza kwa nyumba. Alivyonifukuza, nikapata rafiki yangu mwingine security Mgana.
Mgana.
Mgana, Mwafrika.
Afrika ni moja, si ndio?
Huyo Mgana akanipeleka security supply, nikafanya supply na yeye, tukafanya pamoja mwaka moja na nusu. Kisha jamaa akanitafutia kazi kwa club, akatoka akaenda club moja inaitwa Wranglers.
Ndio.
Tukaenda pale Wranglers.
Lakini Ragla umeanzia mbali sana. Umeniambia umekuwa Doha, umekuwa Saudi, uko Bahrain.
Ndio.
Ili watu wajue wapate mwelekeo kwamba kwa nini step kusubiria ni very important. Yaani maisha yanahitaji haraka. So unanielewa mnachomaanisha?
Ni kweli.
Yaani unaweza tokea kuanzia sehemu fulani ukiwa na cheo fulani, yaani step by step.
Ndio.
Na kumshukuru Mungu kwa kila step unayochukua.
Ni kweli.
Waambie.
Mimi nchi yangu ya kwanza, nchi za milki za Kiarabu, nilianzia Saudi Arabia. Saudi Arabia nilikuwa nafanya Almarai, ilikuwa security tu.
Ndio.
Nilikuwa pia security. Tukafanya contract yangu ya kwanza, tukamaliza.
Ndio.
Tuliomaliza tukavuruga sisi, unajua sisi wa Kenya tunapenda kuvuruga.
Saa nyingine.
Tukavuruga boss huko, tukasumbua supervisor. Supervisor akatutimua. Akasema contract yao jamaa ikiisha, sitaki wa renew, msilete wa Kenya tena.
Ndio hivyo.
Sasa ikakuwa Almarai haijiri wa Kenya ya Dubai.
Ya Dubai.
Not Dubai, ya Saudi Arabia.
Ya Saudi, sorry.
Saudi Arabia. Sasa nilivyotoka Saudi Arabia ndio nikakuja kwa miliki ya Kiarabu ya Bahrain. Ndio Bahrain sasa nikakuja, nilivyokuja kutoka Bahrain, kutoka Kenya. Ule contract nilipatiwa kutoka Kenya, nilikuwa nakuja kama driver. Lakini ule boss wangu alikuja kunipatia kazi ya driver, alikuwa anataka nifanye shamba boy.
Shamba boy hapo Bahrain.
Na mimi siku kusema kweli ndugu zangu, sikukataa kufanya shamba boy. Nilienda nikafanya shamba boy Budaiya.
For some time.
Nilifanya kama 3 months Budaiya. Nenda nalimia, nalisha kuku. Nikakaa nikafikiria, nikasema hii si kazi nileta hapa.
Na hapa si ndio unakoona maendeleo yako yakiendelea.
Ndio. Nikasema hapa hapana. Ndio nikakutana na jamaa moja nikitembea tembea katika mitikati zangu kutembea tembea huko Budaiya. Kuna rafiki yangu mmoja aitwa Peter. Huyo jamaa ndiye akanipatia, akaniambia, sasa wewe ni Mwafrika, ukipiga gym, nikikufundisha gym, utakuwa ukula vizuri, utakuwa bouncer, utakuja kuwa bouncer.
Ukikula vizuri. Sasa hivi ulikuwa kama kilo ngapi?
Asikio nilikuwa kama wewe, nilikuwa mwembamba sana.
Kwa hiyo kama kilo 70, 70, 75 nini?
Alikuwa kama 70 hapo, nilikuwa nimechezea 70. Nilikuwa siko vile sasa niko. Sasa
Yaani sasa jamaa akakwambia ukipiga kidogo ugali vizuri, kuku nini, ukicheza na kobusi nini,
hizo vitu zote na samaki samaki kwa wiki.
Na mawazo, uondoe mawazo, utakuwa mkubwa, utakuja kuwa bouncer.
Kabisa. Ndio hiyo. Sasa baadaye huyo jamaa akaniambia kuna kazi imetokea ya security ya supply.
Ndio.
Inaitwa Alelma Security.
Ndio. Kwa hiyo itakuwa nyinyi ni security wa kampuni, lakini mtakuwa mnasupplyiwa kwa different locations.
Yeah. Kwa mamol. Yeah, tukaenda kwa malls.
Yeah.
Kachukua tukaenda tukafanya naye. Tukua tunalala na huyo jamaa room moja, tukakaa room moja, tukapelekwa location, mimi location yangu nashukuru Mungu sikupelekwa location mbali, nilipelekwa location ya bank. Hapo bank Ndio nilikuwa napata kakitu.
Unapata ka kitu saa nyingine.
Sasa nikakaa pale kwa nafanya 12, ilikuwa kazi yangu ni 12 hours, nafanya piga 12 hours. Lakini bank nashukuru ilikuwa masaa yake at least unakaa chini. Si kama hizi locations zingine za kusimama.
Unaambiwa usimame kila saa, lazima usupervise nini nini nini, na banki unaangalia watu ukiwa umekaa hata chini.
Pale bank watu wamekaa, watu wakija bank, unajua bank huku si kama za Kenya ati kuna waizi nini na nini. Ile bank waona tu security na respect, ukimwambia fanya hivi ana respect.
Ndio.
Yeah. Sasa nikaanza hapo nikachapa vizuri. Baada hapo tukafanya kama mwaka na nusu hivi.
Ndio.
Ndio jamaa wangu akapata kazi Wranglers.
Tena yule yule jamaa aliyekutoa Shamba Boy.
Ule alintule jo jamaa, ndio maana jamaa namshukuru sana. Pale huko mpaka sasa hivi huko. Huyo jamaa akanitoa akaniambia, unajua nini? Mimi nimepata kazi Wranglers. Na sasa hii nimeambiwa nitafute bouncer na mimi siwezi kuacha. Kitu itakuwa mimi nitakuchukua tufanye na wewe kazi ya bouncer na nitakutrain.
Ndio.
Huyo jamaa akanichukua akanipeleka gym. Gym yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Max Ban.
Wapi, Adlia au Ura?
Nikaenda hapa Hura Hura.
Ura.
Kuna gym karibu na Hura Girls, kuna gym inaitwa Max Ban.
Ura Girls, karibia na Nesto hapo hivi.
Kuna gym karibu na Nesto, hiyo ndio gym yangu ya kwanza ilikuwa. Nikaenda nikaanza kutrain na huyo jamaa akanifundisha. Akaniambia kula mzuri nini na nini. Akanifundisha ndio maprotein, nikatumia tumia protein, lakini baadaye nikaona afadhali hizi protein ku waste pesa, kwa sababu nikitoa kama 30 BD nanunua protein na waste kabisa, vegetable nakula vizuri.
Kaona wewe ni ugali. Ni bora ununue kuku, ununue vegetables.
Mimi nikaachana hizo vitu. Nilitumia tu kama let's say kama 2 months, nikaona ni waste of money because kama naweza nunua moja 30 BD, nikienda
Unaweza ukinunua kuku unanunua mingi sana.
nikinunua kuku ni nyingi, ama niende ninunue pale Manama samaki kwa Manama Market, ni samaki nzuri, nanunua chakula kizuri na ni cheap.
Ndio. Ndio.
Tukatrain pale na yeye jamaa akatrain akatrain, nikakuwa sasa. Baadaye akanipeleka Wranglers. Sasa Wranglers nilichukuliwa, nikawa mimi ni bouncer pale. Mimi nilikuwa nafanya pale checking point, kucheki watu.
Kabla watu wajaingia nje pale.
Ndio na mimi ndio kazi yangu. Juu boss alisema juu jamaa alikuwa na mwili, wacha kwa saa hii tumweke hapa, kazi yake ni kuangalia watu kwa mfuko, kama umebeba kisu, umebeba bunduki na kudetect na ile kuna ile mashine ya kudetect.
Nini
Sasa nikipata na hiyo una kisu, nachukua kisu, naita chief security, namwambia huyu jamaa ako na kisu, haruhusiwi kuingia. Sasa pale chief security anachukua ile kisu anaiweka, anakuambia wewe enda ukimaliza kulewa. Na kama ni mtu wa Navy, tunapigia Navy, wanakuja wale Navy patrol, shore patrol wa Navy wa base, wanamchukua kwa sababu anaruhusiwi kutembea na kisu akiingia kwa club.
Kuingia sana. Wanamchukua. Sawa. Na sasa Qatar. Tupeleke watu spidi sana. Qatar ndio nchi yako ya pili kabla ya Bahrain.
Ndio.
Kwa hiyo ulitoka zako Dammam, Saudi, Qatar straight au ulienda mtaani kwanza?
Dammam nikaenda Qatar. Nilienda mtaani kwanza, lakini Qatar sikukaa sana kwa sababu Qatar ile mtu ametupeleka contract huko, tulifanya mwezi moja tu, security company supply.
Tena
Tukarudi Kenya. Wakati sheria,
mbona na hata haijaisha miezi mitatu.
unajua Qatar wako na sheria ngumu kulingana wale wataki maneno mengi. Ule boss akasema kulingana na watu, mimi si wenye kametuleta ule agent hakuelewana na huyo boss. Boss akasema basi rudisha watu wako.
Kwa hiyo ina maana mlibidi tena ndege.
Tukageuza, akatulipia ndege tukarudi nyumbani.
Na hakuna watu waliobakigi.
Hakuna mtu alibakia.
Kwa hiyo ina maana Qatar ulienda tu kama vacation.
Kama vacation.
Ilikuwa ni vacation ya ukiwa unafanya kazi. Safi. Sasa unajua mimi kwa experience ambayo nimekuwa nayo tu hapa na pale, Wakenya wengi wanaona mambo yanatokea tu hivi, hata mwili wako umepata hivi.
Ndio. Ndio.
Watu hawajui kwamba ulikuwa na kilo 70 ukaanza kutrain. Kutrain kwenyewe taratibu, progress ni taratibu. Kwa watu wanaokuja Bahrain, kuna vijana wengi sana wanakuja Bahrain kama unavyojua.
Ndio.
Wengi wao wanaona kwamba mahali alipo ako amesha settle, hana shida, hana mahali pa kwenda pengine.
Ndio.
Wewe unawaambia nini watu kama wao kwamba yani kesho na kesho kutwa inabidi uwe na lengo la kwenda mahali pengine, si ndio?
Kitu naweza shauri ndugu zangu wa Kenya, wa Tanzania ama wa ndugu zangu wa Afrika, maisha hakuna vile huwezi badilika.
Ndio.
Unaweza kuwa uko chini ukapanda juu.
Ndio. Na hapo ni kabisa lazima iwe hivyo.
Ndio hivyo hapo ndio.
Sababu huwezi kuwa mahali pamoja kila siku.
Ndio. Kwa sababu hata mimi nilikuwa Wranglers, ikatoka Wranglers nilikuwa nalipwa pesa kidogo sana. By the way, Wranglers jamaa mimi nawaambia tuseme mshahara wangu Wrangler alikuwa nalipwa 150 salary nikifanya Wranglers. Nikatoka tukaongezwa ikafika 200. Na ikakuwa fixed. Sasa hii Wrangler wakasema fixed, watuongeze mshahara, tulikuwa nakaa accommodation hivyo hivyo.
Kila kitu umepata accommodation, kila kitu, chakula nini, lakini 200 unapata.
Kila kitu yeah, hapo hapo. Napata hapo.
Ndio.
Sasa baadaye Mimi nikaona hii maisha ya kukaa bila hii maisha, mshahara nashinda nikipata kidogo, siwezi kaa nikiendelea kufuata hii mshahara kila saa, hii mshahara ya 200.
Kakitu. Ndio.
Nataka pia niende juu kidogo,
Na unataka maendeleo zaidi.
maendeleo zaidi. Nikapata boss fulani akuja akanifuata pale, alikuwa anafungua restaurant inaitwa El Chapo, iko karibu na Amor.
Ndio. Kwa hiyo ni si muda mrefu sana. Ni kama mwaka uliopita
Ni mwaka uliopita nilitoka Wranglers nikaenda El Chapo, iko opposite Amor hapo.
Wranglers ndio kaenda El Chapo ambayo iko opposite ya Mora. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wajui, kila siku mtakuwa mnamuona na mkimuona msisahau wa Kenya, semeni salamu kwa kaka Hassan. Na Hassan ambia wa Kenya wasisahau kusubscribe na kushare kwa comment na kila kitu kwa channel hii, ndio Zablon Loy, ndio.
Msisahau kwa hii channel ya Zablon, msisahau kusubscribe na kila kitu kwake, kwa sababu inatusaidia pia. Najua interview si interview mbaya, kwa sababu tunajua mambo mengi, life history ni life history yeah.
Inasaidia, inasaidia. Ni timeline yako.
Sasa wacha nimalizie kidogo, kuna mahali kwa sijamalizia. Nilivyotoka nilivyoingia El Chapo, hiyo club inaitwa El Chapo, ndio nikapata pale boss akanilipa mshahara. Siwezi kuambia mshahara nilipa mshahara ngapi.
Lakini ni kidogo zaidi inaweza kuliko ulikotoka.
Inaweza na kuliko toka sasa kule nilipwa, sasa nalipwa at least vizuri.
Ndio.
Nashukuru Mungu, na bado si ati hapa ndio mwisho wa maisha. Bado tunazidi kuenda juu, bado na target zaidi juu, bado Mungu atanijalia. Siwezi jua naweza toka hapa nini nikafanya hata labda hoteli kubwa zaidi,
Au ukapata labda personal bouncer ya wa mtu
hata nikapata labda niwe kama personal bouncer, niwe kama bodyguard.
bodyguard.
Yeah, by the way pia mimi ni bodyguard wa madam moja anaitwa Mrs. Catherine Muamerika, huwa anamfanyia bodyguard. Madam moja ni Muamerika, ni mwenye Risk Country Kitchen. Mimi ni bodyguard wake. Kwa hivyo kwa wale wasionijua, mimi
Saa ingine wakikuona unaweza kuona uko nyuma ya madamu, umepiga mkono wako tu hapa hivi ukazishia madamu.
niko nyumba ya madamu, wakafikiria ni girlfriend wangu. Si girlfriend wangu jamaa huyo, niko kazini, huwa mimi namfanyia bodyguard.
Ni uko job. Ndio. Hiyo nice.
Anakuanga na restaurant yake inajiita Risk Country Kitchen hapa Juffair.
Ndio.
So huyo madam huwa anamfanyia bodyguard. Sometimes ananichukua tunaenda mahali popote na yeye, tukienda protect, akienda club, akienda wapi, niko na yeye.
Hiyo nice, nice. Ina maana kwa unajua mimi kitu kinacho ni pea nguvu ni kwamba kila story tunayopiga na mtu mmoja au mwingine ina impact.
Ni kweli.
Sababu kuna vijana wengi sana akijiona labda bado suruali yake inapiga 30 au 28, lakini hajui kwamba akipata mtu kama wewe, ukimwangalia umbo lake, unaweza mwambia tu kila vizuri, ukapiga zoezi vizuri, unaweza nifikia nilipo.
Hakuna mtu mdogo duniani.
Unaweza nifikia nilipo, au unaweza ukawa uko fit zaidi ukaweza kupata hiki na kile na kile. Na unajua channels na channels na kuongea na watu.
Kabisa. Kabisa.
Sisi wa Kenya inabidi tuwe tunaongeana wenyewe kwa wenyewe, tuweze kuwasiliana.
Kabisa.
Huwezi jua labda kwenu hapo kazini kwenu kuna offer za bartenders, wana offer bartenders, wana offer waiters, wana offer waitress.
Kabisa. Kabisa.
Mtu akiongea na wewe, unajua kama wewe unajua ni Mkenya mwenzako na amekwambia kutokea ka kitu nipatie, why no, si ndio?
Kabisa. Kabisa. Nitakana tujue kitu kimoja, ile shida sisi wa Afrika na tena sana sana sisi wa Kenya, wacha nchi kama Tanzania wako tofauti, lakini Kenya sisi tuna ile kitu inaitwa maringo.
Ndio.
Wakenya wana ile tabia, mtu akiona Mkenya mwenzake mahali, kwanza mtu akiona kama ni mimi bouncer pale anasema tu ni Mganda.
Anasahau kwamba amevaa hata band.
Unajua wengi walikuwa nafikiri, wengi wao wanaona pale bouncer,
Unajua kwa sababu gani? Mentality ya watu wengi ni kwamba unaona wale watu wenye miili mikubwa wanatoka West Africa.
unajua ni Waganda, West Africa.
Mara ya kwanza mimi kupatana na wewe, unakumbuka ukiniita tuliongea Kizungu, si ndio?
Ni kweli. Nakumbuka.
Tuliongea Kizungu alafu baadaye ukaniambia where are you from? Nikakwambia I'm from Tanzania. Akaniambia no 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 no. Hiyo ni vizuri sana bwana, mimi hata na dadangu ameolewa Tanzania.
Kabisa.
Lakini kwa perception yangu nilikuwa najua wewe ni West Africa.
Kabisa.
Lakini kwa sababu umeniongelesha, we have to speak first in English, baadaye tunaingia lugha ya mama.
Tunaingia lugha kabisa.
Kwa hiyo si na Wakenya wengi wanajisahau. Mimi nikikoshaona mtu amevaa bandi ya Kenya, haijalishi wewe ni Mkenya au si Mkenya, lakini neno langu la kwanza nakuanga ni mambo vipi. Nikiona uta reply naweza jua kwamba labda wewe ni mtu kutoka Nigeria umepewa band ukavaa, lakini at the end of the day watu wanatakiwa peana salamu, unajua ili mambo yaendelee na Mwenyezi Mungu awe akibariki watu wote tuwe top.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Hatuwezi kuwa wote top, lakini tutakuwa tumevutana, at least tumefika mahali.
Kitu tunaweza fanya sisi tukiwa na ushirikiano hapa Bahrain kama Wakenya, Kama vile kuna Mr. George Muturi, nataka nimshukuru sana huyu jamaa na pia Ali Zain.
George Muturi wa Embassy, Alizain na Budala Abdalla Badawi.
Hao ni jamaa wanafanya kazi nzuri na Abdallah Badawi. Those guys, they are doing very good job. Najua wanasaidia Wakenya. Ni watu wanasema wanaongea propaganda, George afanyi hivi, Abdallah Badawi afanyi hivi, Ali Zain afanyi hivi, but those guys are doing good job. Ni vile
Unajua unapata mtu hata saa 6 usiku, saa 7 usiku, saa 8 usiku anakupatia mtu.
mimi kitu cha kwanza Ali Zain ashanisaidia, siwezi sema zaidi, alishanisaidia zaidi. But
Alizain kudos kwa msaada kwa kaka mkubwa, si ndio?
yeah, akubariki sana.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Hata Badawi mimi kupata passport yangu kupata ni Badawi.
Badawi pia ndio.
Nilipata passport yangu new hii nikiwa baharini akanitengenezea passport within, haikuchukua miezi mingi, one month passport yangu ilikuwa imekuja
Ukiwa hapa hapa. Na alafu kuna kitu kingine juzi niliona nika hata share kwa WhatsApp group yangu. Inasema kwamba kama unaweza kumsaidia, unaweza kumpea mtu tofauti deal. Kwa nini usimpee yule mtu ambaye unamfahamu hiyo hiyo deal kama unajua huyo mtu anaweza kuifanya? Kama juzi kati tu nilikuwa nimekaa pale Amori hivi na nimepatana na marafiki nini.
kabisa.
George akanitumia message, Zablon, kuna deal ya kufanya modeling. Uko na nguo za Kimasai? Nikamwambia ndio, niko na nguo za Kimasai. Unaweza kufanya? Ndio. Pap, nikapata deal ya kwenda kufanya modeling na nguo za Kimasai.
By the way, kitu watu wajui, George Muturi anafanya hii kazi bure, alipwi na serikali ya Kenya.
Unaona?
George Muturi hata ama hawa representatives wanafanya bure, wanafanya ile kwa roho safi.
Kina Alzen, kina Abu Daba, ndio.
Mtu halipi, hakuna analipa. Serikali ya Bahrain, serikali ya Kenya ilipi chochote.
Lakini watu wanatoka kutokana na moyo.
Wanatoa kwa moyo wao. Kama George Muturi amesaidia msana mmoja alienda Kenya, amemsaidia.
Na George Muturi atakuja akae hapa pia tu soon. Kuja tusimuongelee sana, akikuja akikaa hapa ataambia wa Kenya.
Ataambiwa Kenya.
Abdalla pia atakuja pia najua. Alizeni pia atakuja, watapiga story unajua.
Wote nitaka kabisa.
Na ndio hicho ninachoamini kwamba tunaposhare hizi story watu wanakuwa aware kwamba Bahrain, mimi kutoka kwangu Bahrain is the best country in Middle East.
Yeah, Bahrain is the best country.
Is the best country in the Middle East.
Mimi pia nasema hivyo kwa sababu mamangu alivyokuja Bahrain aliniambia umeenda Bahrain lakini uta grow.
Kabisa.
Na sasa ni mama napigianga mama simu, mama ananiambia na kweli mtoto wangu umeniambia.
Ambia.
Kwa sasa hata mimi mwenyewe nashukuru ndugu yangu. Mimi sasa hata ni mtu hawezi niambia, mimi sasa nashukuru niko na ni mtu na maisha yangu mzuri,
Maisha yako mzuri, maisha uko comfortable kabisa.
niko comfortable. Nikitaka kwenda mahali siwezi omba mtu lift, mimi ndio naweza patia mtu lift.
Lift. Unaweza patia mtu lift.
Yeah, si kama kitambo ilikuwa ni naomba omba lift.
Unapiga simu, unamuuliza jamaa uko wapi, ni vipi?
Napiga simu, uko wapi nitafute. Lakini sasa nashukuru Mungu, nitaka kwenda mahali naenda na gari yangu, sina wasiwasi. Na yote nikakuwa kwa moyo.
Ndio. Na ukipatana na mtu pia unamwambia unaenda wapi, na yeye maisha yanaendelea.
Mimi hata kisema kweli nikipata Mkenya mwenzangu huwa si ati nashikia ati lazima mtu akitaka ile kuniwekea gari mafuta niwekea, lakini mara mingi mimi beba hata mtu free.
Kabisa.
Hata si hata different nationality. Nakutana mtu kwa barabara anaenda wapi nampeleka. Na hiyo ndio njia nzuri kusaidiana, si ati tunaangalia ati pesa sana. Pesa si kitu, lakini undugu ndio kitu ya maana na ushirikiano.
Kabisa.
Na pia sisi tutataka tufanye vile sababu nameleta hii channel ya kutusaidia sisi wote. Ukipata kazi mahali, ukitaka model, ukipata kama model ya Kimasai ama unataka kitu yote, tunasaidiana.
Na kama unauza kitu chako unaweza niuzia, unaniuzia.
Unaweza, yeah.
Kama unauza kitu chako mimi unataka kuniuzia, unaniuzia.
Si ndio?
Sababu wewe nikikusaidia wewe nasaidia watu wengi kupitia msaada wako wa kununua kitu.
Kabisa. Kabisa.
Msisahau MC Kobole anauza t-shirt. Ndio hii nimevaa kama moja kama hii. MC Kobole, MC5. Pateni t-shirt za MC Kobole mpya zinakuja, msisahau kumtafuta MC Kobole mnunue t-shirt mpya, si ndio?
Kabisa. Hata mimi nitanunua moja.
Naleta. Na MC Kobole una mteja tayari wa moja XX large, sababu jamaa misuli ni mingi.
Yeah. Ni mingi.
Kwa hiyo double X large, double XL, si ndio?
Yeah, kabisa. Yeah, double XL, yeah.
Hiyo long sleeve or short sleeves?
Level long sleeve ndio nzuri na mimi.
Long sleeve.
Yeah, tafute long sleeve.
Kobole umeshapata mteja huyo mchaji vizuri, long sleeve double XL.
Yeah. Yeah.
Mimi nitaleta Masai shuka next week bila shaka.
Kabisa.
Msisahau Masai shuka zinakuja Bahrain. Hela ni hela ndogo tu, ni Kobole, sababu navaa Kobole, kila kitu ni Kobole, si ndio?
Kabisa. Naona ni anafanyia bei nzuri.
Na bro, yani mimi ninachotaka watu waelewe ni kwamba katika maisha yetu tunayoishi Afrika tulitoka tukisema tukuja kutafuta.
Kabisa.
Ukifika hapa usijisahau.
Usijisahau.
Watu wasijisahau. Kwa sababu wewe mwenyewe umejionea, kuna hata marafiki zako walifika hapa wakajisahau.
Kabisa.
Siku ya siku unaweza kuwa unapata 1000, lakini usipopatana na mtu akukwambia usijisahau, Ndio maana tukaleta hii channel ili mtu siku moja mtu anaweza akasikiliza.
Kabisa.
Labda video ni refu, lakini kunaweza huwezi jua, labda kuna siku mtu anaweza akasikiliza akasikiza.
Kabisa.
Tumesema mtu usijisahau.
Usisahau.
Kumbuka ulivyokuwa unatoka Kenya. Kuna watu walitoka Kenya akikimbia kuuawa sababu alikuwa ni mgodi.
Kabisa, ni mwizi.
Alikuwa mwizi, akakimbia kuuawa, akaambiwa na mama yake na baba yake, nenda nchi za Kiarabu katafute hela.
Kabisa.
Alipofika hapa maisha yakamwendea vizuri, kila kitu kiko sawa. Usijisahau.
Lakini kitu moja pia Zablon amesema, Bahrain ndio nchi nzuri ya Kiarabu. Hakuna, mimi nimefanya kazi Qatar, nimefanya kazi Saudi Arabia na Bahrain, lakini hizo country nimefanya zote, Bahrain is a free country na Bahrain ina favor.
Na hapa.
Bahrain hapa hata unaweza fanya biashara, si lazima uajiriwe jamaa. Hapo unaweza hata kufanya biashara.
Unaweza jifungulia biashara yako.
Hapa vile tunaweza kuamua, unaweza tafuta kama ni flexi visa ama ukuwe na visa yako, upige biashara yako mwenyewe, lakini sio biashara ya kujiuza ndugu zangu.
Upige shule yako mwenyewe.
Sio hiyo biashara ya kujiuza, hiyo tuweke X.
Tuweke X. Na kujiuza si kwa wanawake tu, hata kwa wanaume.
Biashara hata kwa wanaume. Kwa hivyo ndio hivyo tunasema ni X, tumeweka X hiyo hiyo hairuhusi.
Hiyo ni X, tumeweka X, tumeweka hiyo ni X, shindwa shetani.
Kitu kufanya watu wafanye biashara, uza kama vile Masai anauza, Masai anauza shuka za Kimasai.
Sasa hiyo
Hiyo ni kitu mzuri. Nunua hizi nywele,
Na ukiona biashara usisahau njoo kwa channel uambie watu kuna biashara.
niko na biashara, tutakununulia
Watu wengi walioko Bahrain wanaochi hii channel.
kabisa.
Kama kuna watu 300 400 wanaochi kwenye hii channel every week, basi 50% ni watu walioko Bahrain. Ina maana kama una biashara yako inafikia watu 50 at least.
Sema tutanunua
Kama ni watu 50, nikiwaambia wanunue, wanaanza kuulizia namba iko wapi. MC Kobole alikuwa hapa last week, alikuwa na t-shirt 7, nikanunua 2.
kabisa.
Tulivyomaliza video na tukai upload within 1 hour hakuwa na t-shirt. Kama sasa hivi t-shirt zinazotakiwa kuja zinatakiwa zitoke mtaani, zikiwa zimefanywa packaging nzuri, MC Kobole zifike na ndo aendelee kuuza.
Kabisa. Na pia
Ina maana kuna impact, kuna impact.
kwa wale jamaa pia wanijui, mimi kwetu ni Mombasa, na pia namba zangu za simu ni 37130141.
Ndio. Kwa hiyo kama una kakitu unataka upige shughuli na jamaa, namba ameshakupatia.
Unanipatia kama unataka personal bodyguard, ukitaka personal bodyguard. Mimi pia wanapata kazi za part time za mabouncer. Kwa hivyo mtu kama
Au una mwili mzuri.
una mwili mzuri unanilink, alafu mimi nakupa na connect kwa hiyo job ya bouncer.
Sawa. Kwa hiyo kama mtu ni bouncer, una mwili wa kuweza kusimama
Kwa hivyo jamaa, kwenye mlango kuzuia mtu no.
kwenye mlango ukaambia mtu no, ukamwambia yes, ukamwambia go out, ukamchukua ukampeleka.
Yeah. Kabisa.
Rudia tena namba ili wasije wakasema kusikia vizuri.
Namba yangu ni 37130141. Hiyo ndio namba.
Sawa. Hiyo namba iko straight na WhatsApp.
Iko namba iko kwa WhatsApp. Na kuna ingine pia unaweza nipigia kwa 37733966.
Ndio? Sawa. Hiyo ni link. Mmeshapata hiyo ni link kwamba kama basi hata basi kama haiwezekani. Hata mimi nataka nitafute siku moja kazi ya bouncer, hata kama na mwili huu niwaambie watu mimi ninajua karate.
Kabisa. Kabisa.
Kwa kile itashinda na kuweka kati karate. Kwa hiyo basi naona tukimalizia na parting shot yako, na unaweza tuambie nini wa Kenya walioko Bahrain au watu walioko Dubai, Saudi, Qatar, waje Bahrain wakuja kufanya kazi gani?
Kabisa. Kitu naweza
Kazi yoyote inawezekana kuja kufanya Bahrain ukiwa na grow kutoka Dubai, kutoka Qatar, kutoka Saudi.
kazi yote unaweza kuja hata kazi ya nyumba na ukagrow na ukakuwa hata mtu mkubwa, hata kuwa mwalimu.
Mimi nimekuwa Dubai.
Ndio.
Dubai hakuna sherehe.
Dubai hakuna sherehe, ni kweli.
Dubai ni kwenda kutembea na kurudi, lakini sherehe na maisha mazuri na kugrow iko Bahrain.
Iko Bahrain.
Kwa hiyo kama wewe mtu uko Dubai, mimi kutoka kwenye experience niliyopitia kutoka Dubai kuja hapa na kutoka hapa kwenda Dubai ni kwamba Bahrain is the best place to be.
Kabisa.
Kugrow na kila kitu inatokea Bahrain. Hapa Bahrain unaona hata hii channel ilikuwa iko dormant sana.
Kabisa.
Nimefika Bahrain, marafiki ni wengi, niko na mstari.
Kabisa.
Leo nina interview, kesho nina interview, kesho kutwa nina interview. Haziishi.
Interview zisha ndio vizuri.
Haziishi. Na alafu sasa nayo inaendelea kugrow taratibu taratibu taratibu.
Kabisa.
Na hata yale malengo nilikuwa ninayo yatafika.
Kabisa.
Si ndio?
Kwa hivyo jamaa, tumeshawaambia kazi, imeambia mtu kama kuna mtu anajisikia anataka kazi ya bouncer, kuna nini nitamlink. Nikisikia kuna mzigo nataka mpate mahali, bossa ni boss fulani, niambie nataka bouncer fulani, mimi nakulink.
Ndio?
Na hata si bouncer, kuna kazi nyingi, kazi ni nyingi Bahrain.
Ndio?
Tumesema hata tumeongea na Zablon hapa, kazi ziko nyingi. Kwa hivyo usifikiri ati kazi ya bouncer, kuna kazi nyingi, unaweza patikana kazi ya waitress, unaweza patikana kazi ya barman, barista.
Barista,
Kazi ni nyingi kwa sababu unajua kitu moja watu wajui, mimi nafanya club.
kitchen.
Mimi nafanya club, nakutana na wadosi wengi. Pale kwa bounce kwa mlango
Ukiona tu mtu na gari unajua huyu ni mdosi.
wanakuja pale wananiambia nitafutie mtu fulani. Sasa akija akiniambia hivyo, ananiambia nitafutie mtu fulani. Juu ananiambia wewe anakuamini juu anakuona wewe ni bouncer. Anajua huyu jamaa anajua ana link watu wazuri.
Ana link.
Kwa hivyo jamaa hakuna mtu hawezi grow. Na hii Zablon tumshukuru sana, tuzidi kumwombea Mungu. Hii channel tu subscribe na tuzidi kuinua, kuikuza.
Ndio. Kuikuza.
Sawa jamaa?
Sawa, kama basi hujafanya hivyo, subscribe sasa.
Subscribe.
Subscribe hapo hapo.
Subscribe. Hapo hapo subscribe.
Tap the bell ili nikiweka video nyingine next week au kesho au kesho kutwa upate.
Yeah. Upate.
MC Timo anakuja maybe by Wednesday. Koski kesho. Mr. George pia anakuja. Mr. George mwingine mwenye Safari Lounge nitamtafuta.
Atakuja.
Nesto anakuja. Watu wangu kaeni rada.
Kabisa.
Vitu zinakaa moto moto. Tuambie departing shot.
Kitu nasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Ndio. Mungu ndiye ashukuriwe kwa kila.
Kwa kila jambo, na hakuna jambo lolote unaweza fanya bila Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa kaka.
Kabisa jameni, ndugu zangu. Asanteni sana kwa kunisikiza na pia muwe na siku njema.